Sababu umetoka kuharibikiwa mambo yangu haya nikapata kuumwa, sina shughuli zaidi isipokuwa ni kukaa tu na kusaidiwa saidiwa na nini. Shughuli zangu labda niwaambie watoto wangu hao, labda kama hivyo, tuchimbeni mashimo, pigani mabomba, pande migomba pa nini hivi, pana shamba mogo, twendeni mkalime pamoja na mke wangu huyo akalime kwa pande pande, tukina tukipata mboga, tukina tukipata mihogo hogo na kina kitusaidia. Lakini shughuli hasa bado sina, kwa sababu ndiyo ile shughuli sina kuiweza kusema kweli, sababu maana ndio ni hivi bado na ungu huu hauna nini, hauna mfupa, una nyama tupu.
Na mguu bado una kidonda.
Ilitolewa mifupa ilikuwa ishaoza, ilikuwa takakatwa una hapo. Ukakatwa huu sasa, huu ukapata nini huu ukatolewa huku, halafu ukaenda mara ya pili wakataka nini, wakaona mifupa ishaoza yote, lakini kwa imani zao na nini wakafanya fanya mpaka ikabidi mifupa yote inatolewa, hakuna mfupa huku hata mmoja. Mifupa inaanzia hapa kuja hivi, kwa vile ingeketa nyama tupu hii hapa.
Kwa hiyo huwezi kutembea hata kwa yale magongo. Naona unakwenda na magongo, lakini unaweza kutembelea yale,
Magongo ninayo sasa. Yale bado sijaweza kwa sababu hichi kidonda kilirudi operation karibu tu hivi sasa, bado nenda nikifunga dawa kwanza, na tamaa hiyo nyama iliyomo, halafu itasindamana na itaweza kutembea kama hapa na hapa kuzunguka kwenye hii nyumba yangu tu, au kwa kutakuwa na ziada ya kwenda hivyo, labda nipate gari au bodaboda na nini.
unakwenda safari zako.
Napenda safari ndogo ndogo kama hospitali na kwengine kuna kunuruhusu.
Si maafisa walemavu mpo jamani, eh? Kuna haja ya kumtembelea kuja kama mtabahatika kuja na wale madaktari wa physio wakaja kumpa ushauri zaidi, kama kwa sababu sisi hatuwezi kusema kwamba kutokana na hali yake anataka asaidiwe kitu fulani. Tunaweza tukazungumza vile, kumbe kile kifaa tunachompa kikamlemaza zaidi. Lakini mtakapokuja na wale watu wa kutoka kule physio waja kumwangalia, wanaweza akashauri, alafu tukashirikiana katika kumsaidia. Hilo ndo nilikuwa nafikiria mimi zaidi. Subiri apoe, akishapoa na si mnazo contact zake. Kwa hivyo basi mumtembelee jamani, msimwachie tu.
Tunazo, tunawasiliana naye, nakuja mara kwa mara kumuona.
Pengine anaweza akapata kisaidizi kikaweza kumsaidia walau kutoka hapo nje tu akazunguka zunguka, asende mbali, lakini akapata upepo. Unajua kukaa ndani kila wakati kunazidisha nako, lazima unataka utoke japo hapo nje, ikifika jioni ukae wana.
Tuendeleze hili na tuendeleze na jengine baada ya hili, hali ya kuendeleza Uislamu wetu kwa mbele.
Amina. Amina.
Sasa ninachosema mama, mimi kama ambavyo kuwa mmeniona hapa, ndio ni hivyo tena, na watoto hawana kitu, na watoto hao wote wadogo wadogo hao wananitegemea. Sasa ninachokitaka na ninachokiomba mimi kwenu nyinyi, kama tu kutakuwa kuna misaada fulani fulani au jambo lolote ambalo kuwa la kunisaidia, kama ambavyo kwa mnaniona hali yangu hii, naomba nisaidiwe tu na kusaidiwa wenyewe. Na hata hii nyumba yangu huko vyoo vilipigwa ni mvua, vyote vikazama, vikazalamika, kukaharibika haribika kote huku. Sasa kwa kuweza kuwa na ufadhili kidogo ambao kwa angalau ni mkubwa mkubwa, pia nisaidiwe angalau kujenga kile choo. Mimi hapa nilipo na nini mpaka nipate nini hivi hivi niende haja hivi hivi na wanangu wanakwenda nini, kwa vile sina ule uwezo tena wa kufuatilia yale mambo na kuwafuatilia yale mambo na kupata kutengeneza. Kwa vile naomba masuala kama hayo tu, na mengine inshallah muni angalie kama vile binadamu na matatizo ya binadamu kama binadamu mwingine. Kwa vile naomba iwe kama hivyo tu inshallah. Na mimi nashukuru kwa siku ya leo na ujaji wenu na mnaokuja na ambacho kuwa mmenikusudia. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kheri nyote kwa jumla.
Sote.
Inshallah.
Asanteni sana, inshallah.
Jazakallah khair inshallah.
Haya basi, kwa vile wa
Haya.
Masie tena tushakuwa manunda, maana twasema nununda, kazi ya kujitolea kwa Kiswahili chetu.
Aha, kwa hivyo
Lakini aliyekuwa hawezi hajitolea hata siku moja. Una kazi nitaka kwenda zangu Mombasa, nilipokuwa sipati chochote.
hata ukiwahamasisha kupata ndo huko hakuna kupata kidogo. Hivi mkikaa kikundi kama hivyo, mkitengeneza kitu mkiuza, si mnagawana mwisho wa mwezi, wewe unapata hichi na wewe unapata hichi.
Kabisa
Sasa labda wahamasishwe ili na wao waweze kusaidia kushirikiana, nyote inakuwa na
sasa ataka kama hivi mukija muike kusudi leo tutakatembelea wanachama wetu, lakini kwa kuita CSA kila siku waona wale wale hawahudhurii.
ndio ndio. Wanakuoneni kwamba nyie kwa nyinyi hakuna sura ngeni ambazo zinaweza kuja kushajiisha.
Hawahudhurii.
Kwa hivyo hata mkipitia kwa bwana Sheha
Huyo sheha aweza kukushanya watu Baadhi wakenda, baadhi wasende.
Chupa tu mwanangu
Ya majenzi katika kitaa cha mtaa wa kwa Haji kuwahi kufika na siku kumtembelea mtoto wetu, ndugu yetu ambaye kuwa hawezi kutembea wala hawezi kukamata kitu chochote.
Pahaji.
Kwa asanteni sana.
Ni mara ngapi kupata misaada kama hii?
Ni ya mwanzo.
Ni mara ya mwanzo.
Hii ni mara ya kwanza
Ya mwanzo sasa kupata.
kwa hewahi kututembelea. Twaomba na sisi msituweke nyuma, na sisi msimsahau kama nasi tunao walemavu ambao kwa hawezi kufikia katika malengo aliyokuwa mwatakia.